Jiangalie jirani yako, jiangalie mwenyewe, maana ni wewe unateseka. Jiangalie mwenyewe, maana ni wewe unanyanyasika. Jiangalie mwenyewe, maana ni wewe unahangaika. Na mimi ninasema ambaye uko tayari, weka tayari, kuwa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, vifungo vyote vikachomeke, naachilia moto, fire, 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 fire.
Bondeka kwa Bwana.
Yes.
Yesu ana mpango na wewe. Anakuambia mwanangu, sio wakati wa kunyamaza kimya. Maanake adui yako hajanyamaza. Mtesi wako hajanyamaza. Kwa nini wewe nyamaza? Kwa nini wewe uvamiwe? Oh. Angalia vile umeteseka. Angalia vile umenyanyasika. Angalia vile umefika wakati wa kujidharau.
Nakwambia usiogope adui yako, hata kama ni mchawi wa aina gani. Nakwambia usimwogope. Huyu ananena na wewe leo ana nguvu kuliko mchawi. Huyu ananena na wewe leo ana nguvu kuliko mchawi. Ndiposa hizo nguvu zake ninaziachilia kwako, hizo nguvu za Bwana naziachilia kwako. Huyo matawi yote yakachomeke, hayo matawi, hayo matawi, hayo matawi yachomeke, majina yachomeke. Ndiposa nguvu zote ninaziachilia. Ninaachilia nguvu ndani yako, ninaachilia nguvu ndani yako, ninaachilia nguvu ndani yako, ninaachilia nguvu.
Umeteswa sana. Umefungwa sana. Lebo.
Umeteseka sana, umeteseka sana, umehangaika sana. Mpaka wa leo kuna mtu anafuatilia maisha yako.
Angalia mtu aliyeshika maisha yako. Na pake wa sasa hajakuachilia. Pake wa sasa hajakuachilia. Bado anakuandama tu. Amekuroga bado anaendelea kufunga. Umekosa amani kwa miaka mingi. Maroho yamekamata maisha yako. Na Yesu anakuambia nipe nafasi kwa moyo wako. Ni dili na yule anayefuatilia maisha yako. Sio wakati wa kunyamaza. Usingoje kuombewa.
Bwana, ninatuma ufagio ambao unatumwa na ufagio, ufagio wa damu ya Yesu unaenda kufagia maroho yote yanafagiliwa, mapepo na majini, vifungo na maagano na mapepo na majini.
Achilie roho yote ndani yako.
Hiyo roho ya kunyanyasa ing'olewe, hiyo roho ya kuteseka ing'olewe, hiyo roho imekuteseka ing'olewe, hayo maroho ya kunyanyasa ing'olewe, yakang'olewe yote, yakang'olewe yote, yakang'olewe yote, maroho ya umasikini, maroho ya kuteseka, maroho ya mikosi katika mwili wako yakang'olewe, yakang'olewe. Baba nang'oa, Baba nang'oa, Baba nang'oa, toa, yeah, toa.
Hautabaki kuwa vile tena. Ola bosaya. Yesu anakupenda sana.
Chawi yakamatwe, yakamatwe sai, yakamatwe sai, yakamatwe sai, yakatoke hapa, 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 yatoke, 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 yatoke. Natoa rika, kamata hii, kamata hii, kamata hiyo, itolewe. Huyo mchawi atolewe kwa mwili wake, atolewe. Toa, toa, toa. Toka leo, toka. Hiyo desire, hiyo maagano, hiyo madhabahu kule kwao, hiyo madhabahu ya mauti, itolewe. Hiyo madhabahu ya maroho ya kukataliwa.
Asante Bwana. Yatakasa. Toka hapa.
Toka hapa, toka hapa, nakutoa kwa jina la Yesu. Teketea, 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 chomeka, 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 choma, choma, choma.
Kufa. Hiyo wana mabadiliko. Kawatendea yaliyo mema, bali yaliyo mabaya ikawaondokee. Na kushukuru wewe Yesu uliyeanza nasi hadi wakati huu ambao tunaenda kumaliza. Bwana wangu, tunasema ni asante kwa wale wote waliowakomboa na kuwafungulisha baraka na neema na amani, ninasema ni asante. Wacha Yesu Baba, tutakapokuja Baba kukutana tena siku ya Jumamosi kama siku ya Jumapili kama siku ya leo, tutasema ni asante. Pokea sifa zote na utukufu katika jina lako tumeomba Baba na hata kuamini. Amen. Basi wacha tuseme amen. Na Mungu anazidi kuwatendea. Niseme ya kwamba washirika wote wa Jerusalem tutakuwa tuna kazi ya kupiga palasta huko nje. Amen. Kwa hivyo maombi yetu yataanza Jumamosi hadi Jumaa, yaani tuseme kuanzia Jumapili tu. Hii wiki wacha tufanye hiyo, tunayoifanya pia ni kazi ya Mungu. Amen. Kwa hivyo lazima